Mauti yake mtaani Kilimani. Na mtazamaji, hujambo na karibu. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Pretty Janet. Huku kiza kinene kikiendelea kuzingira aliko afisa wa polisi Benedict Kabiru ambaye ni miongoni mwa maafisa wa polisi chini ya operesheni ya Umoja wa Mataifa na serikali ya Haiti kukabiliana na magenge wahalifu nchini humo, masuala yanaendelea kuibuka kuhusu jinsi serikali ilipasua mbarika kuhusu hali yake licha ya juhudi ambazo zimekuwa zikigonga mwamba za familia hiyo kutaka kujua aliko. Hatua ya Rais William Ruto kukubali kukabili familia hiyo na taarifa za kuvunja moyo za kifo chake katika kongamano la Baraza la Umoja wa Mataifa nchini Marekani inaonekana kutozingatia hisia za familia hiyo wala kutokuwa na utu, ikizingatiwa jinsi ambavyo taarifa hiyo imewafikia. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Gloria Milimu, afisi ya mwanasheria mkuu Dorcas Oduor vile vile imeomba mahakama muda zaidi ili kuthibitisha hali kamili ya afisa Kabiru kufuatia matamshi ya Rais William Ruto huko Marekani.
What I urge them, they come out, then they bring the remains of my son. I do what is necessary.
Uchungu wa mzazi kumpoteza mwana na kidonda hicho kutiwa shubiri na utata unaoendelea kuzingira taarifa kamili ya hali yake nchini Haiti, ambako mpendwa wao walitumwa kusaidia kukabiliana na magenge nchini humo. Ndiyo machungu ambayo familia ya afisa Benedict Kabiru inaendelea kukabiliana nayo baada ya mawasiliano baina yao na afisa huyo kukatika siku 180 zilizopita na kiza kinene kuzingira aliko hadi kufikia sasa. Cha kuhuzunisha hata zaidi ni jinsi ambavyo taarifa ya kufariki kwake iliwasilishwa bila hata kuzingatia uzito wa taarifa hiyo na hata hisia zao, licha ya madai ya juhudi zao kutaka kujua aliko kuvurugwa na serikali iliyoonekana kugeuza taarifa hiyo kuwa serikali. Hofu ya kumpoteza mpendwa wao ikithibitishwa na Rais William Ruto ambaye hakutoa taarifa hiyo kwa familia bali kutumia jukwaa la dunia katika kongamano la UNGA nchini Marekani kukiri kwamba afisa Kabiru hakuwepo tena, kwani alipoteza maisha yake katika mikono ya magenge sugu Haiti.
I must use this occasion to honor the Kenyan officers, Mr. Samuel Tomoi, Benedict Kabiru, and Janet and Kennedy Nzuve, who lost their lives in the lines of duty.
Hata hivyo, uwasilishaji wa taarifa hiyo sio suala tata tu ambalo limemulikwa. Taarifa kulingana na afisi ya mwanasheria mkuu Dorcas Oduor kueleza mahakama kwamba haikuwa na taarifa kuhusiana na kifo cha Kabiru, ikionekana kukanganya matamshi ya rais.
From day one, we had an issue with the contradiction of information. First, the Kenyan government said it was a missing in action. The Haitian government, their report, they said they are saluting the soldier.
Na hiyo imetupea maswali mingi sana na huzuni kubwa.
Afisi hiyo vilevile ikisema pia kwamba haijapokea taarifa zozote kutoka kwa Inspekta Jenerali wa polisi kuhusiana na kifo hicho na kuomba kupewa muda zaidi ili kudukua hali kamili ya Kabiru.
You can imagine how painful it is. Six months. 6 months. Our clients have waited for this information. And even today, there is doubt from those officers who want to keep on telling a lie.
Familia ya afisa huyo inasemekana kwenda mahakamani mwezi Juni kutaka Inspekta Jenerali wa polisi pamoja na waziri wa usalama wa ndani kushurutishwa kueleza aliko afisa Kabiru. Afisa huyo ni mojawapo wa afisa watatu ambao hadi kufikia sasa wametangazwa kufariki kwenye operesheni hiyo ambayo kufikia Oktoba 2, 2025 huenda ikafika kikomo. Operesheni hiyo ambayo inajumuisha serikali ya Haiti na Umoja wa Mataifa ilihusisha angalau maafisa 1,000 kutoka Kenya. Gloria Milimu, KTN.